Ndio, kwa majina naitwa Benjamin Dickson Mahenge. Nimefika hapa leo Matamba kwenye ibada ya siku ya leo kumwakilisha mheshimiwa kiongozi wetu, katibu wa ardhi, ndugu yetu Anton Sanga. Ikumbukwe kuwa tarehe 13 ya mwezi wa 10 alialikwa hapa kwa ajili ya kushiriki harambee ya ununuzi wa gari. Aliahidi vitu vingi ikiwemo pesa kama takribani milioni 7.
Kwa jina naitwa Brown Sanga, natoka Iwawa Makete. Ni miongoni mwa vijana tuliotumwa na mzee Anthony Sanga, katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, kuja kuleta ahadi aliyoahidi hapa Matamba, kanisa la Lutheran kwenye kwaya ya Asante. Ahadi alitoa nyingi na asilimia kubwa ahadi zote alizileta, ndo hii ilibaki sare ambayo tumekuja kuikabidhi leo. Lakini kuna jambo la kujifunza kupitia mzee wetu. Unapopata nafasi ya kuweza kuwasaidia wanajamii wa nyumbani, jitahidi sana kufanya hivyo. Kwa hiyo tunajua kuna wana Makete wengi ambao wapo nje ya Makete na wana uwezo, wanawiwa. Waje watusaidie, watu wa Makete tuna uhitaji mkubwa. Popote pale tunapoweka harambee, tunapohitaji msaada, tunaomba mje mtusaidie. Uhitaji wenu ni mkubwa sana na msaada wenu ndo kimbilio letu, ndo pona yetu.
Naitwa Emmanuel Mbogela, natoka Iwawa. Mimi nataka niwakumbushe kitu kimoja tu ndugu zangu wa Makete. Najua hata maandiko matakatifu yanatuambia kutoa ni moyo wala sio utajiri. Tunahitaji watu wengi sana ambao wanaweza kutoa kama huyu mzee wetu Anthony Sanga. Sisi huko na Makete tuna uhitaji wa vitu vingi sana. Tunawaombeni sana popote mlipo, mnaposikia tunahitaji vitu, jaribuni kuwa na roho za kututolea, kutuchangia, kwa sababu leo tunajenga madhabahu. Duniani tupo hapa tunaishi, lakini tunachoamini kwamba safari yetu ni moja ya kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo lazima tuandae makao, tuandae sehemu za kuabudia na tuwashike mikono watu. Lakini pia watu wengi waga wakitoaga hizi ahadi hawarudi tena. Yaani akialikwa anakuja kwenye tukio, anaahidi, hatekelezi. Naombeni sana kitu kimoja, tuige mfano wa Engineer Anthony. Ameahidi, ametekeleza kwa 99%. Kwa hiyo mimi naombeni tunavyoenda kwenye sehemu zote zile, tukialikwa, tukiahidi na tutekeleze, tuige mfano, kwa sababu yani narudia pale pale, kutoa ni moyo na wala si utajiri.
Kwa majina ninaitwa Lucas Nsemwa, ni mwenyekiti wa kwaya ya Asante. Tunapenda kumshukuru mzee wetu Anthony Sanga Engineer kwa ahadi zake aliyoweza kutoa na pia kujitoa kuwa mlezi wa kwaya ya Asante. Aliahidi joo na ametimiza, na licha ya kuahidi joo, aliahidi vitu vingi, vyote vimekamilisha ikiwa fedha, na bado uhitaji wetu lakini ni mkubwa. Pale ambapo tunaendelea kuhitaji wadau, tunaomba muweze kutusaidia ununuzi gari la kwaya, maana tangu siku ile tulipata keshi milioni 10, ahadi milioni 10, lakini tunaendelea kukusanya na bado tumeferiwa kama milioni 40 ili tuweze kukamilisha. Tunaomba sana mtu yoyote, mdau yoyote aliye mbali na mazingira ya wilaya ya Makete, awe mgeni wa wilaya ya Makete au mwenyeji wa wilaya ya Makete, tunaomba tunaweza muweze kutuchangia ili tuweze kununua ili gari kwa ajili ya kutusaidia wanajamii wa Makete wote kiujumla, ili tuweze kufika sehemu yoyote ile ambayo tunafika. Shukrani. Shukrani, tunakushukuru sana Baba Mlezi Engineer Anthony Sanga pamoja na familia yako kutimiza ahadi ulizokuwa umeahidi.
Kwenye dayosisi yetu vitu kama hivi nadhani majoho yapo, lakini sio ya kwa kiwango cha wakati huu kama hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba hata sisi tulio wadogo Bwana ametukumbuka, lakini ametukumbukaje? Ametukumbukaje jamani? Ametukumbuka kwa sababu kuna mtu amejitoa kwa ajili ya kufanya haya mambo makuu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa